Mungu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tunaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe na unene nasi kupitia kwa maandiko. Tumeomba katika jina la Yesu, amen. Wakorinto wa kwanza 16:21. Hii ni salamu yangu Job kwa mkono wangu mwenyewe. Waibrania 11:24. Musa alipokuwa mtu mzima akakataa asiitwe mwana wa binti Farao. Waibrania 11:25. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Waibrania 11:26. Akiyahesabu kuwa kuteswa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia malipo. Waibrania 11:27. Kwa imani Musa akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kuwa amuonaye yeye asiyeonekana. Somo: kushutumiwa kwake Kristo. Heri mpendwa kushutumiwa kwa Kristo kuliko kupata utajiri katika dunia hii. Heri kupata mateso katika Kristo kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda kitambo tu. Heri kustahimili katika Kristo kwa sababu yeye asiyeonekana hako pamoja nasi. Pendo langu na liwe pamoja nanyi nyote katika Kristo Yesu. Wakorinto wa kwanza 16:24. Mungu na Baba wetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu umenena nasi. Nazidi kutuongoza kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Tumeomba kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen.